Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe ni 11 mwezi wa kwanza mwaka 2025, na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi ya kila siku. Mwananchi ndo gazeti naanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele, wenyewe wakituambia sababu Daktari Slaa kushitakiwa kunyimwa dhamana, habari iko ukurasa wa pili. Vipaumbele vinne vya serikali kuimarisha uwekezaji, habari iko ukurasa wa tatu. Na Freeman Mbowe atoa kauli, hiki ndicho kipimo sahihi cha uongozi chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, habari yake iko ukurasa wa sita. Na majambazi wavaa viremba na magauni, habari iko ukurasa wa tatu. Mwongozo mpya kudhibiti ufujaji fedha na umasikini, habari iko ukurasa wa pili. Na chama cha demokrasia na maendeleo Chadema wajifungia kuchinja wagombea, habari iko ukurasa wa nne. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Kazi Iendelee wa Machinga yenye kurasa za mbele wakituambia Daktari Doto Biteko, diplomasia ya Rais Samia yawaleta wakuu wa nchi Afrika, habari iko ukurasa wa pili. Utafiti waeleza uasili nchini kujenga familia kuleta mabadiliko, habari iko ukurasa wa pili. Na Rais Samia Suluhu Hassan avunja rekodi mazingira ya uwekezaji, habari iko ukurasa wa 4. Sera ya elimu mageuzi makubwa kuzinduliwa, habari iko ukurasa wa 4. Na REA yahamasisha wananchi uunganishaji umeme nyumba kwa nyumba, habari iko ukurasa wa 3. Katika michezo na burudani, Mavambo wakomalia ndugu zake ni Simba Sports Club ikiwa huko nchini Angola kuwakabili Bravo. Ibenge, mechi ya Dar es Salaam Yanga Afrika si ya kitoto, habari yake iko ukurasa wa 22. Na TFF viwanja vya mazoezi chani vyakamilika, habari iko ukurasa wa 22. Chalamanda afurahi kudaka Kilimanjaro Stars, habari yake iko ukurasa wa 22. Raia Mzalendo katika kurasa za mbele wakituambia litarabati kupambana kumkomboa mtoto wa kike, habari iko ukurasa wa 4. Mafanikio serikali sekta ya nishati yamebeba Tanzania, mkutano wa M300, habari iko ukurasa wa 4. Kauli za uchochezi za uzushi za mponza Daktari Slaa, habari yake iko ukurasa wa 21. PSF yapata tuzo ya banda bora maonyesho ya kitaifa, habari yake iko ukurasa wa 4. Mbowe, mimi ni tajiri siwezi kulambishwa lambishwa asali ovyo, habari iko ukurasa wa 4. Trafiki ya waomba kuondoa msongamano sasa lodi cha ng'ombe, habari iko ukurasa wa 3. Raia Mzalendo katika michezo na burudani wakituambia Kilimanjaro yaondoka kinyonge Mapinduzi Cup, habari iko ukurasa wa 14. Wachezaji Simba Sports Club wa hapa kuvuja jasho kesho, habari yao iko ukurasa wa 22. Na Ibenge, mechi ya Dar es Salaam Yanga Afrika sio muhimu sana ila ni ngumu sana, habari yake iko ukurasa wa 22. Dira ya Dunia katika michezo na burudani wenyewe wakituambia timu zaanza kutambiana Vunja Bei Cup, habari iko ukurasa wa 14. Kocha Fadlu akoshwa na mapokezi ya Angola, habari iko ukurasa wa 22. Nuno kocha bora EPL mwezi Disemba, habari iko ukurasa wa 22. Na Yanga Afrika Al Hilal hapatoshi kesho, habari iko ukurasa wa 22. Dira Mtanzania katika kurasa za mbele wenyewe wakituambia Rais Samia kuzindua sera yenye mageuzi makubwa ya elimu, habari kurasa wa 4. Na mkutano wa M300 diplomasia ya Rais Samia Suluhu Hassan yawaleta wakuu wa nchi Afrika, habari kwa ukurasa wa pili. Lissu Mbowe wachekeana kijino pembe, habari kwa ukurasa wa pili. Ni Tundu Lissu, makamu mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, na mwenyekiti wake Freeman Mbowe wachekeana kijino pembe, habari kwa ukurasa wa pili. REA yaendelea na kampeni ya nyumba kwa nyumba, habari kwa ukurasa wa 4. Na Daktari Slaa afikishwa mahakamani Kisutu akosa dhamana, habari kwa ukurasa wa 4. Katika Mwanaspoti yenye kurasa za mbele wametuambia gusa achia yaenda kufanya kazi kwa Ibenge, habari yao iko ukurasa wa 4. Na twende robo finali Bravos versus Simba Sports Club, habari yao iko ukurasa wa 22. Na haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe ni 11 mwezi ni wa kwanza kabisa mwaka ni 2025. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapa chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza kitufe hicho basi uwe na magazeti haya kila siku. Huku Dira ya Mtanzania tulikuwa tumekushaona hapa diplomasia ya Rais Samia Suluhu Hassan ya waleta wakuu wa nchi Afrika, habari yake iko ukurasa wa pili katika Dira ya Mtanzania.
Lea yaendelea kampeni nyumba kwa nyumba, habari yake iko ukurasa wa 3. Na Daktari Slaa afikishwa mahakamani Kisutu na akosa zamani, habari iko ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Dira ya Mtanzania. Michezo na burudani ni Dar es Salaam Yanga Africa versus Al Hilal, gusa achia yaenda kufanya kazi huko, na timu ya Dar es Salaam Yanga Afrika ikiutaka ushindi wa muhimu kwao katika ligi ya mabingwa barani Afrika, huko Simba Sports Club wenyewe wakiwa katika kombe la shirikisho, na tayari na wenyewe Simba Sports Club wameshatua katika ardhi ya Angola kwenda kumkabili Bravos mwenye pointi 6, huko Simba Sports Club yeye akiwa na pointi 9. Simba Sports Club hao wamesema wanaapa kuvuja jasho kesho, na tukimuona habari picha kituonyesha hapo goalkeeper namba 1 wa Simba Sports Club huyo ni Pimpin Kamara akiwa na Elie Mpanzu, winga hatari kabisa aliyojiunga dirisha dogo ili la Simba Sports Club. Ibenge mechi ya Dar es Salaam Yanga Afrika sio muhimu sana, ila ni ngumu sana, huku Ibenge yeye akiwa tayari ana pointi 10. Dar es Salaam Yanga Afrika yeye tayari amekwisha jikusanyia pointi zake 4, akienda kukamata kiusukani huku atake pointi zake 3 mbele ya Al Hilal na asogee mpaka nafasi ya 3, huku mwenzake Ali MC Alger akiwa tayari yeye kaisha shinda jana mechi yake na tayari ana pointi 8, na mechi ya mwisho ni Al Hilal anaenda kumaliza na Bravos, huku Dar es Salaam Yanga Afrika yeye akiwa katika dimba la Benjamin William Mkapa anakwenda kumsubiria MC Alger. Kauli za uchochezi uzushi za mponza Daktari Slaa ni habari katika gazeti la Raia Mzalendo, wenyewe wakiwa wamekwisha andika habari hiyo katika ukurasa wa 4. TFF na wenyewe wakituambia viwanja vya mazoezi chani vimekamilika. Ibenge mechi ya Dar es Salaam Yanga Afrika versus Al Hilal si ya kitoto, habari yao iko ukurasa wa 22. Na Mavambo akomalia ndugu zake Angola huko akiwakabili FC Bravos katika uwanja huko nchini Angola. Sera ya elimu mageuzi makubwa kuzinduliwa, habari iko ukurasa wa 4. Na Lea ya hamasisha wananchi uunganishaji umeme nyumba kwa nyumba, habari iko ukurasa wa 2. Rais Samia avunja rekodi mazingira ya uwekezaji, habari iko ukurasa wa 4 huko na Daktari Doto Biteko. Diplomasia ya Rais Samia ya waleta wakuu wa nchi Afrika, habari iko ukurasa wa 2 katika gazeti hili la Wamachinga. Huku gazeti la Mwananchi wenyewe lilikuwa na habari kubwa kurasa za mbele wakisema chama cha demokrasia na maendeleo Chadema wajifungia kuvunja na kuchinja wagombea katika uchaguzi wao unaokwenda, huku ukitikisa mwenyekiti wa chama sasa Freeman Mbowe akipambana vilivyo na makamu wake mwenyekiti Tundu Antipas Lissu. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, uweza kubonyeza. Tukutane tena kesho ni siku nyingine. Shukrani na asante sana.